Wanasema kizuri share na nduguyo, nasi hatujataka kuwa wachoyo, tumeamua tushare basi na wakazi wa mtaa wa Koma A katika kata ya Mji Mpya ili waweze kusikia taarifa njema na nzuri kabisa za ujio wa mtumishi wa Mungu Chief Prophet Nicolaus Suguye katika mji huu wa Morogoro katika viwanja vya Jamhuri Stadium. Nami naendelea kuzunguka mtaa kwa mtaa nikizungumza na baadhi ya watu kuhusiana na ujio wa mtumishi wa Mungu Nabii Nicolaus Suguye. Tupo hapa katika sehemu ya biashara, nami nitazungumza na madam hapa. Habari yako?
Nzuri mama, habari ya kwako?
Safi kabisa. Karibu ujitambulishe majina yako kwanza, lakini vile vile biashara unayojishughulisha nayo katika mtaa huu.
Mimi ni fundi ambaye najishughulisha na mambo ya ushonaji, ikiwepo mashuka, vitambaa, foronya, kuna mabebeo ya watoto, kuna vitu mbalimbali.
Katika mtaa huu wanakufahamu kama fundi nani?
Fundi Mary Kweka.
Oh, fundi Mary Kweka. Sasa unamfahamu vipi mtumishi wa Mungu Nabii Suguye?
Kwa kweli namsikiaga tu kwenye vyombo vya habari, lakini sikupata kumuona kwa macho. Nimefurahi sana kwa sababu najua nitamuona live.
Na mbali na kumuona live, nini haswa ambacho wewe binafsi unatamani? Kwa sababu tunajua kama umemfuatilia kwenye vyombo vya habari, basi kuna vingi ambavyo umeviona. Wewe binafsi unatamani nini haswa?
Mimi binafsi natamani sana kwa sababu nina babangu hapa ni mgonjwa, ndio huyo aliyekaa hapa. Naitwa Mzee Paulo Kweka, ana tatizo la stroke. Lakini niliposikia kwamba mtumishi wa Mungu Suguye anakuja, hakika nimefurahi sana, najua kwamba babangu tayari ametembelewa na neema na nitahakikisha nimefika naye mahali husika.
Amen. Na kwa hakika Mungu ni mwaminifu, basi anakwenda kutenda. Naona hapa uko na shona barakoa, ni kwa ajili ya nini hizi haswa?
Hizi barakoa ni kwa ajili ya sasa hivi, kama unavyojua kuna ugonjwa wa corona na tumeambiwa tujitahidi sana kutumia kinga ambazo ni barakoa kama hizi ninazoshona hapa, na zipo za design tofauti tofauti na bei yake ni shilingi 1000 tu.
Na vipi katika mkutano huu utachukulia hii kama fursa? Kwa sababu tunafahamu kila mtu anapaswa kuwa nayo.
Lazima tuchukue kinga. Nitazifikisha.
Amina. Basi kuna yule ambaye anakutazama sasa hivi bado hajapata taarifa hizi ama bado anasuasua tu katika maamuzi yake, naomba umkaribishe naye aje.
Sawa. Napenda kuwakaribisha wote katika mkutano huu, na kama una tatizo lolote ambalo unaona kwamba limeshindikana, mimi nimeokoka na mpenda Yesu na najua nini maana ya hii nguvu inayotangazwa. Kwa hiyo ninawashauri, hata kama una shughuli zako, ni vema ukairisha kwa muda ili kwamba ukwende ukakutane na nguvu ya Mungu, kwa sababu hii inakusaidia hata ukiwa kwenye shughuli zako, hata ukiwa nyumbani, kuna vitu ambavyo utapokea pale vitakavyokusaidia kwenye shughuli zako na kwenye mambo yako mengine.
Haya, asante sana fundi Mary Kweka.
Naomba nimsalimie dada yangu hapa, Mama Kiula. Huyu ni mama
Sawa. Okay, sawa. Basi neno. Basi naomba tukusalimie pia mama. Habari yako?
Salama, habari za leo?
penzi.
Umempatia taarifa za ujio wa mtumishi wa Mungu Nabii Suguye?
Tunazipata.
Vipi mama, wewe umezisikia taarifa hizi?
Kwa sababu gari imesimama mlangoni kwangu, nimezisikia vizuri sana.
Vipi sasa utakuja? Maanake unajua ni ya watu wote, haichagui.
Niko tayari.
Uko tayari? Basi tukutane Jamhuri.
Asante.
Karibu basi uzungumze na mdogo wako. Mtazamaji wa WRMtv, basi umeweza kuona jinsi ambavyo tunaendelea kuzifikisha taarifa hizi mtaa kwa mtaa, mlango kwa mlango, tukihakikisha ya kwamba kila mmoja basi anasikia ujio wa mtumishi wa Mungu na anajipanga kwa ajili ya mkutano mkubwa wa Operation Komboa Misukule. Sisi tupo tayari, fundi pamoja na dada yake wapo tayari. Wewe je, vipi? Upo tayari? Tafadhali tukutane Jamhuri.